Huu ni mkoa tajiri uliofunikwa na uoto wa asili wenye misitu ya miombo iliyosheheni rasilimali za asili na mandhari yenye milima na mabonde inayovutia watalii ndani ya wilaya zake tatu za Mpanda, Mlele na Tanganyika. Katavi ni jina lililorithiwa kutoka katika hifadhi ya taifa ya Katavi, moja ya hifadhi kubwa na yenye wanyamapori wengi magharibi mwa nchi ya Tanzania, ambayo inasifika kwa wingi wa viboko na wanyama wakubwa wanaopatikana katika makundi makubwa na hivyo kuwa rahisi kuwaona. Hifadhi hii ina mandhari mbalimbali ikiwemo savana, mabwawa na maziwa ya msimu, mito, misitu ya miombo iliyofunga sambamba na uoto kando kando ya mito. Shughuli za kitalii katika hifadhi ya taifa ya Katavi ni pamoja na safari za magari, matembezi ya miguu pamoja na kupiga picha, na hufanyika kwenye maeneo maarufu ya mbuga ya Kasunga, mbuga nyeupe, Chada, eneo la Paradise, maporomoko ya Ndido na ziwa Katavi kuliko sheheni wanyamapori na spishi zaidi ya 400 za ndege mbalimbali. Hakika hifadhi ya taifa ya Katavi inabaki kuwa eneo muhimu kwa utalii wa kiikolojia nchini Tanzania, ikitoa uzoefu wa kipekee kwa watalii wanaotafuta mandhari ya asili na wanyamapori katika mazingira ya utulivu na yasiyo na msongamano wa watu. Maji katika kila namna ni sehemu muhimu ya vivutio vya utalii kutokana na uzuri wake wa asili na shughuli mbalimbali zinazoweza kufanyika katika maji. Maji yanaweza kujumuisha mito, maziwa, maporomoko ya maji, bahari na hata vyanzo vya maji ya mto. Mkoa wa Katavi unajivunia uwepo wa maji katika maziwa, mito na vijito pamoja na chemchem mbalimbali ikiwemo chemchem ya maji moto. Mto Sabaga ni mto ulioanzia katika safu za milima ya Bugwe na kuweza kutengeneza maporomoko muhimu ndani ya mkoa wa Katavi, na hapa tunayatambulisha maporomoko ya Nkondwe. Hiki ni kivutio kinachopatikana umbali wa takriban kilomita 70 tu kutoka manispaa ya Mpanda. Ni kivutio kizuri na cha asili nchini Tanzania ambacho taarifa zake zinajulikana kwa uchache zaidi ikilinganishwa na maporomoko mengine, na hivyo kukifanya kuwa hazina iliyofichwa kwa wageni. Eneo linalozunguka maporomoko ya Nkondwe linajulikana kwa uoto wake wa kijani kibichi na mazingira ya utulivu yenye kupambwa na wanyama jamii ya nyani na kima wanaoruka huku na kule. Hii ni sehemu nzuri kwa wale wanaopenda maeneo ya asili na yasiyo na msongamano nchini Tanzania. Tukiwa tunaendelea kustaajabu masuala yanayohusu maji, basi tukiangalia kivutio cha maji ya mto Mapacha. Kama jina lenyewe linavyoonyesha, maji haya yanasadikika kuwa husababisha uzazi wa watoto mapacha. Kama kweli ni ajabu, lakini ukweli wa jambo hili utaupata utembeleapo Mahaliko, kitongoji ndani ya kijiji cha Lugonezi kilichopo kata ya Mwese, wilaya ya Tanganyika. Mahaliko imepata umaarufu wake kutokana na uwepo wa watoto wengi mapacha, ambapo familia nyingi katika kitongoji hiki zimebahatika kupata mapacha. Hapa tunakutana na familia ya Yahya Gaspar pamoja na Peter wanaotueleza kuhusu maajabu ya mto huu.
Kwenye eneo hili la kitongoji hiki kulikuwa watu wanazaa sana mapacha. Baadhi ya watu wakaanza kuita kwamba hapana, wanazaa mapacha kwenye mtaa huu kwa sababu ya yale maji pale. Basi walianza kuyaita kwamba ni maji ya mto Mapacha, maji ya mto Mapacha. Lakini pia hata mimi sikuwa naamini kwamba inawezekana kweli ikawa hivyo, nikawa siamini.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kwa mshangao, bila kutarajia, na mimi nikajikuta nimeingia kuzaa mapacha kama hao wengine ambao waliotangulia kuzaa mapacha.
Ndiyo.
Na mimi kwa sababu nilibahatika kupata shamba pale juu, Ya kwao na Bwana Yahaya, nikawa nakunywa maji eneo lile lile, mimi na mwenzangu hapa.
Ndio. Okay.
Basi tumeendelea kunywa yale maji, tunalima, lakini kukawepo kaya sasa zimeshazaa watoto mapacha.
Ndio.
Basi mimi sikuyanywa kwa kulenga kuzaa mapacha, niyanywa kama maji ambayo sasa naona ni matumizi.
Ndio. Matumizi. Yes.
Basi mwaka 2002 huyu mama alibahatika kupata watoto wawili mapacha wa kiume, na wao wapo wamemaliza chuo form 6 sasa hivi.
Ndio.
Mmoja tunaye yuko hapa, mwingine yuko safarini atafika leo hii.
Kivutio hiki kipo hapa Lugonesi, lakini hiki kitu ni cha ukweli, sio cha kuambiwa. Mimi ni cha kwa kujionea na nimeshajaribisha nikafanikiwa hivyo, na wapo wengi ambao tayari wametumia maji hayo na mapacha wakapatikana.
Kwa nini uliamua kufanya sensa? Ilikuwa ni ya kikazi, kiserikali au mliamua tu mkasema ngoja tufanye sensa?
Sensa ile ilikuwa ni ya kiserikali kwa sababu kuna kuwaga utaratibu wa kubainisha watoto vizazi.
Okay. Okay.
Tulikuwa na sensa ya vizazi na vifo, lakini kubainisha watoto ambao wanaweza kaanza na elimu ya msingi.
Okay.
Sasa kilichotutazamisha ni kwamba ilionekana kijiji chetu kinakuwa na watoto wengi, ikabidi tufanye utafiti wa sisi wenyewe kwamba ni kwa sababu gani watoto wanakuwa wengi.
Wenyeji wa mahaliko wanasema mto Mapacha ndio chanzo pekee cha maji kwa matumizi ya kila familia. Kwa ujumla, mto huu unatoa uzoefu wa kipekee na hivyo kuvutia wageni kutoka sehemu mbalimbali. Tukiacha swala la mto Mapacha na maajabu yake, tunahamia Karema, mji wenye historia tajiri, mandhari ya kuvutia na fursa mbalimbali za utalii. Huu ni mji wenye historia ya kipekee, ikiwa ni moja maeneo ya awali ya wamishonari nchini Tanzania. Mji huu uliosheheni majengo ya kihistoria, makaburi, mahandaki na njia za ardhini ulianzishwa na wamishonari wa Kikatoliki kutoka Ufaransa katika karne ya 19. Karema ni taa ya maarifa na eneo muhimu kwa wale wenye jitihada ya kutafuta elimu ya kihistoria kuhusu ukoloni na utume wa Kikristo katika eneo hili, pamoja na kumbukumbu ya watu mashuhuri walioishi Karema, akiwemo Adrian Hartmann, daktari na katekista mashuhuri wa nyakati hizo. Mandhari ya Karema imenakshiwa na uwepo wa moja ya maziwa makubwa na marefu zaidi duniani. Hili ni Ziwa Tanganyika lenye fukwe nzuri ambazo ni kivutio kwa watalii wanaopenda michezo ya maji na burudani za ufukweni na kufurahia mandhari ya ziwa. Meli maarufu na kongwe yenye zaidi ya miaka 100, yani MV Liemba, hupita Karema na Ikola ikitokea Kigoma ikienda Mpulungu, Zambia, kabla ya kusitishwa kwa safari zake mwaka 2018. Karema imezungukwa na mandhari ya kuvutia ya asili ikijumuisha misitu na milima, ambapo safu za milima ya Liamba Liamfipa imeanzia hapa. Milima ya Liamba Liamfipa ni matokeo ya kuachana kwa ardhi ya miamba kulikotokea miaka mingi iliyopita na kuacha mkoa wa Katavi ukiwa katika ukanda wa chini na mkoa wa Rukwa ukiwa uwanda wa juu, na kutengeneza mandhari nzuri kwa matembezi ya asili na upigaji picha. Wageni wanaweza kufurahia utulivu na uzuri wa asili ya safu za milima hii. Kwa ujumla, Karema ina uwezo wa kusimama kama kitovu cha utalii wa kihistoria na wa kimandhari katika mwambao huu wa Ziwa Tanganyika. Vivutio hivi vya kihistoria, kitamaduni na kiikolojia vinaongeza thamani ya mkoa wa Katavi kama kituo cha utalii na vinatoa fursa kwa wageni kujifunza zaidi kuhusu historia na utamaduni wa mkoa na nchi kwa ujumla wake. Hapa tunatupia jicho katika misheni ya Mamba kama mojawapo ya maeneo ya kihistoria yenye utajiri wa malikale muhimu ndani ya mkoa wa Katavi katika nyanja za dini na elimu.
Sokwe mtu ni kivutio muhimu cha kitalii kutokana na nafasi yake katika utafiti wa tabia za wanyama na binadamu. Huyu ni binamu yetu wa karibu zaidi ambaye tumeshabihiana naye kwa asilimia 98 ya vinasaba vyetu. Mkoa wa Katavi ukiwa na mazingira asilia yanayofaa kwa makazi ya sokwe mtu, unawapa makazi zaidi ya asilimia 40 ya sokwe wote wanaopatikana ndani ya nchi ya Tanzania. Jicho la kitalii kwa mnyama huyu linaangaza katika misitu ya Tongwe, Mtakata, Mnimba, Kampese na Wansisi ambako kuna idadi kubwa ya sokwe. Hata hivyo, tafiti na majaribio ya kisayansi yanahitajika kwa ajili ya kuwafanya sokwe hawa wa Katavi wazoee na kukaribia binadamu. Mkoa wa Katavi hauko nyuma katika uwanja wa mila na desturi, na hivyo unajitanabaisha kama kituo cha utalii wa kitamaduni, kwani makabila ndani ya mkoa huu yana mila na desturi zenye mvuto katika utalii. Makabila haya yanajumuisha wenyeji wa mkoa huu ambao ni Wabende, Wafipa, Wapimbo na Wakonongo. Wageni wanaweza kujifunza kuhusu maisha ya kila siku ya makabila haya, kushiriki katika sherehe za kitamaduni na kuona sanaa za mikono na ngoma za jadi pamoja na matambiko yanayofanywa na machifu na watemi wanaopatikana mkoani Katavi, kama vile Mtemi Mulela wa himaya ya Itiasho ya Usiamba wa Mpembe, Mtemi Kajesia wa Temi za Wabende wa himaya ya Mwese, Mtemi Shambwe wa Temi za Wakonongo na wengine. Watawala hawa wameendeleza mila, desturi na tamaduni za makabila yao huku wakilinda, kuhifadhi na kuthamini mazingira ya asili ya himaya zao. Nyimbo za jadi zina nafasi kubwa katika utamaduni wa makabila ya Katavi. Watalii wanaweza kusikiliza nyimbo hizi ambazo mara nyingi zinaelezea hadithi za zamani, maadili na maisha ya kila siku ya watu wa eneo hilo, huku wakijivunia upatikanaji wa rasilimali za asili pamoja na wingi wa chakula. Kupitia mila na desturi za makabila haya ndiko ilikojificha hazina kubwa ya hadithi na simulizi za kale ambazo zinahifadhi historia na maadili ya jamii. Katika kuhakikisha kuwa utalii unakuwa na kuongezeka ndani ya mkoa wa Katavi, serikali ya mkoa huu imeweka mipango kadhaa ili kukuza utalii. Mipango na mikakati ya kuhifadhi na kulinda maliasili za misitu na wanyamapori kwa kufanya doria za kupambana na ujangili na kuhakikisha uendelevu wa maliasili hizo. Serikali ya mkoa inaendelea kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya malazi kama vile hoteli, kambi za kitalii na nyumba za wageni ili kutoa huduma bora kwa watalii. Sambamba na hili, mkoa wa Katavi unavyo vyuo vya mafunzo kwa watendaji wa sekta ya utalii na usimamizi wa maliasili, ikiwa ni pamoja na waongoza watalii na wahudumu wa hoteli ili kuboresha ubora wa huduma zinazotolewa kwa watalii. Kwa kupitia juhudi na mipango hii, mkoa unatarajia kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea mkoani hapa, kukuza uchumi wa jamii na mtu mmoja mmoja, sambamba na kuongeza ajira kwa wananchi. Jiunge na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi kwa kushirikiana na Phinu Media katika safari hii ya kitalii yenye kuvutia, ujionee mwenyewe maajabu na kupata simulizi za kuvutia sanjari na utajiri wa kihistoria wa mkoa wa Katavi. Huu ni mwanzo tu wa kuifungua Katavi kitalii, upate kugundua uzuri katika uasili wake ambao haujaguswa kabisa.
Karibu tazame makala ya vivutio vya utalii mkoani Katavi.
Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wananchi wote wa ndani ya mkoa wa Katavi, wananchi wote ndani ya Tanzania na wananchi wote nje ya Tanzania. Karibuni sana Katavi, karibuni mje kufurahia na kutembelea vivutio vyote vya utalii ambavyo tunavyo ndani ya mkoa wa Katavi. Wananchi wa Katavi ni wananchi wakarimu sana, wanawakaribisha sana, na kwa niaba yao niseme karibu Katavi, karibu ufurahie, karibu sana Katavi.